Ningetaka kukwambia Your Excellency, hapa Nakuru kama ungekuja miezi 3 miezi 4 imekwisha. Kulikuwa na rangi ya undercoat tulikuwa tumeweka. Unajua hiyo rangi ya undercoat? Na unajua ukipaka nyumba hauwezi kaanza na ile rangi itawacha mwishowe. Unaanza ile undercoat, ikikauka unaweka ile final. Tunaelewana? Final coat ni rangi gani? Ni rangi gani? Final coat ni rangi gani? Na mimi naona hiyo rangi imeanza kufika hapa. Na sisi kama viongozi tuko na jukumu ya kupeleka watu mahali tunaona kuna manufaa. Wakaaji wa Nakuru, wakaaji wa hapa Bahati na ujumla the larger Rift Valley, tumeishi kwa wakati ambapo kumekuwa kila uchaguzi tunakaa kwa hali ya wasiwasi, lakini rais tangu 2013 wakati amekuwa mamlakani tumekuwa na amani, na tunasema hata sasa anatujali sasa na hata miaka ijayo. Na hata yeye ameangalia wale ambao wako na akaona anayefaa ni Raila Amolo. Hebu turudie hiyo jina, Raila Odinga, si ni kweli? Na yeye tuko na mrengo tunaita Azimio, Azimio la, na hiyo inajumulisha vyama 27 na inaleta Wakenya pamoja kwa njia ya kuhakikisha kutakuwa na amani na hata maendeleo tutakaweza kuipata. Kinyumbani tunasema mama akiwa anataka kwenda pahali na anataka kuacha mtoto, anatafuta ule mama mwaminifu ama msichana mwaminifu, anawachia mtoto, si ndio? Tunasemanga kwetu gitinde tigagirwo ki gitinde tigagirwo ki tondu nĩgũkora mwana ũcio. Hapa Bahati ni mahali kuna utajiri mkubwa sana wa kilimo. Chakula zote zinatoka hapa, hakuna chakula utauliza hapa ukose. Ukitaka kahawa iko hapa, majani iko hapa, ngano iko hapa, viazi iko hapa. Kwa hivyo tukitengeneza ukulima, tumetengeneza Bahati, na ndio kwa sababu safari ya leo tumekuja na waziri wa kilimo, anaitwa Peter, anaitwa nani? So tumekuja na yeye kwa sababu pia mambo ya pyrethrum na hizo shida zote tumekuwa tukiangazia na yeye, na pia ametumwa na rais kwa sababu ya kunyorosha mahali iko shida.